Ibada hii unene nasi e Jehova Mungu wa rehema, tunakushukuru Bwana hata kwa ajili ya sadaka watu wako wamekutolea. Mungu wa rehema, nenda ukazitakase, nenda ukazibariki Bwana kupitia sadaka hizo Bwana, nenda Bwana ukawafungue, nenda Bwana ukaachilie ukombozi katika nyumba zao. Mungu wa rehema, tunasema ni asante hata kipindi hiki tuko mbele zako, tunakuita Bwana kwa ajili ya familia ya Reverend Mwakoma Bwana. Mungu wa rehema, imekupendeza kumwita Bwana, tunakuita kwa ajili ya familia ile. Nenda ukashuke na nguvu zako, nenda ukaachilie faraja ya kipekee kwa ajili ya familia ile. Mungu wa rehema, kipindi hiki wanakuhitaji. Unaona mtumishi wako vile alivyosimama na kazi yako kwa uaminifu. Mungu wa rehema, kipindi hiki Bwana, nenda ukasimame na familia ile, achilia faraja ya kipekee Masia. Mungu wa rehema, katika kanisa letu, katika diocese yetu ya Taita Taveta, Mungu wa rehema Bwana, tunakuita Jehova, achilia ulinzi kwa ajili ya wachungaji wetu, achilia ulinzi kwa ajili ya bishop wetu, hata bishop Bwana mkuu Ole Sapit Bwana, na makanisa mengine Bwana, tunayakabidhi mikononi mwako. Mungu wa rehema, achilia ulinzi kwa ajili ya watumishi wako, kwa ajili hata ya kila familia, pamoja Bwana na Wakristo, kila nyumba achilia ulinzi ya Jehova. Mungu wa rehema Bwana, tena tunakuita kwa ajili ya familia Bwana ya Jackson Mwamidi. Mungu wa rehema, mtumishi wako umemwita kwako, nenda kaonekane kipindi hiki, achilia faraja ya kipekee Bwana. Mungu wa rehema, jidhihirishe katika mpangilio yote. Watu wanakuhitaji Bwana kipindi hiki. Najua Bwana mipangilio hiyo inahitaji fedha, nenda ukasimame e Masia kwa ajili ya familia hizo Bwana, hata wengine ambao watu hatujui e Jehova. Kipindi hiki Bwana wanakuhitaji e Jehova, nenda Bwana ukajidhihirishe Bwana. Simama na watu wako e Jehova. Wengine Bwana wako na wagonjwa mahospitalini wanakuhitaji kipindi hiki. Wengine Bwana wamepangiwa maoperation. Mungu wa rehema Bwana, tunayazeta chini ya miguu yako. Nenda Bwana ukasimame e Jehova katika kipindi hiki Bwana, unapoenda kuleta neno lako mbele ya watu wako e Jehova. Mungu wa rehema, naomba unitumie kama chombo Bwana, takasa maneno ya kinywa changu, wacha apate kibali machoni mwako e Jehova. Mawazo ya moyo wangu e Jehova, nenda Bwana ukayasimamishe. Mungu wa rehema, wacha ninene yaliyo yako e Jehova, nisinene yangu e Jehova, ili sifa na shukrani zipate kuonekana katika ibada hii. Tunaomba haya tukiamini kwamba umesikia na unaenda kutenda. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Basi tuketi. Bwana Yesu kasoba Kristo na mrogoko mtu wa Bwana mokomana. Basi asubuhi dime na poilwa kumbona sena na pia nakunda kufunya chapcha kwa ajili ya mchungaji pamoja na leaders kwa kuneka nafasi hii nisimame mbiri yenu eri kuendelea kureda ila kusha Bwana. Bwana Yesu kaso. Mbiri zendelie, pokeni salamu nyingi kwa ajili ya familia hapo na ndedanya na wasubuhi na vikanzera nikafika aha nimneke voro mwaripokea. Basi lago jedu jedime ijibwana kunda kughorana na isibeni jafuma kwa chuo cha Danieli mnyango wa karandadu kuzoya kifungu cha 2 mpaka mwisho. Bwana Yesu nikubaha. Lakini koti ya mbeni mzigane kumkoti jeko ilako jingi. Kunalo jambo lolote ngumu la kuweza kumshinda huyu Mungu? Jeko ilako jingi ishidimaku kushinda Mulungu. Jeko kunalo jambo lolote ngumu? Lakini chongo cha ilako jedu itujelime ni Mungu mwenye uwezo wote. Bwana Yesu nekuba. Basi dashomelwa habari hii ya chuo cha Danieli fuma mstari wa mnyango wa karandadu fuma mstari wa 2 mpaka kwa mwisho. Dabona kwamba kurekuoke na ubwana wa Danieli na Mulungu ukamteua ukapata kibali kwa serikali ya mfalme ubangwaga Dario. Na tunaona kwamba Dario akateua watu 120. Bwana Yesu neko pale. Mseshi serikali ya Kenya iko na mawaziri, rais pamoja na mawaziri. Abona aha mfalme Dario ameteua mawaziri wake 120. Na wendasa kwa abo ukabia ukasabua bampa dadu. Vikaya kakavui Eri upate kubonya vada kumredia ga habari. Na ilagho jabe dizera kwamba ode bisabuwa abo eri kulindia mfalme usipate hasara. Bwana Jesu nekuba. Manake kukasabukane kwa kazi. Seshidabona rais wabenda ukiteua bandu bake, anateua wengine wa hapa, wengine wa kila mahali, eri kusekepata hasara. Wakati 2027 wabecha, oh, kunekeke kazi, ni wajibu wako on the ground kumudederie. Bwana Jesu nekuba. Na tunaona kwamba Mfalme Dario odebonya ubo eri ata omoni usekepata hasara. Na dikabona oku mundu aha ubangwaga Danieli ukapata sifa ripoiye. Bwana Jesu nekuba. Dabona Danieli ukapata sifa imbiri ya mfalme, na sena dikabona kwamba ukapata kibali kufuma kwa Mulungu chebonya kazi isha. Bwana Jesu nekuba. Na dikabona kwamba Danieli ukogo mundu omulomba Mulungu, okoge mundu onyenyekea, alikuwa mtu mwaminifu. Bwana Jesu nekuba. Na katika habari ida ishoma, dikabona kwamba abasha bambao betulwa nyeri bonyesha kazi, dikabona ande ikwabo bikabodwa ni riso. Ni kawaida ya binadamu kuwa na wivu. Bwana Jesu nekuba. Lakini dabona ulu lwabo lwazidi. Bwana Jesu nekuba. Nalo ndazidi, vikabonya bada, vikabonya njama. Umundu kwaki wapata kibali huu? Yeye ndo anapata sifa, yeye ndo anakaa anafanya namna gani? Lakini nikabona kwamba vikatima kubonya bada kumrusanya. Vikazikana umundu ibunjabunja bada na nyuma. Bwana Jesu nekuba. Hata idime katika maisha ga idime, ikionekana kwamba una outshine others, basi you must be very careful. Bwana Jesu nekuba. Ni kazini, ni mwanafunzi uko shukulu, kila mahali, hata kijijini hori, mpaka kubonya bada kukaye careful. Lakini nikabona kwamba vikatima kweja vilunganya kwa mfalme, vikahamba bele, vikadachikotia maswali, umundu le imserasera bada ndonyi. Bwana Jesu nekuba. Na vikabona umundu dikatima kulola chia ingi eri mfalme yani umpunguzire majukumu. Yahamba upunguzire majukumu. Vikatima kuzikana eri upatikane na makosa gangi kasobekana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vikafikiria, vikabona umundu wadaka ni mundu omulomba Mulungu sana. Umundu kamasho kwilago kudima kumtanye najo ama kumbwadeja Mulungu wake. Na vikanda vikabonya bada vikadunga sheria. Wakaenda wakamapproach mfalme, wakamwambia, dabe kunda kubonya bada kudunge sheria, isi kudunge sheria direde kwako kuingire sahi. Si kama Kenya sahi tunasikia miswada. Miswada ra ubuta goko gumu gwabenjwa eri 2027 wakati wa elections, elections sekebonyerwa live streaming. Si mnasikia hiyo? Eri disekemanya buloli isi bandu diko on the ground. Bwana Yesu nekuba. Na ni watu ambao wamechaguliwa, wamewekwa pale, lakini badala ya kuangalia maslahi ya watu wa chini, wanajitengenezea mambo yao. Na dikabona hata aba na babandu babonya njama sa iyo, wakapeleka sheria eri mfalme bonye bada ubike chala mundu wose uchatima kulomba Mulungu mzima, basi bonye bada ubwado na ukumbo ishimoni ja simba aja. Bwana Jesu nekuba. Na dikabona hata Danieli ndamanya njama yabo ndocheka wabonya bada wabya na nyuma. Bwana Jesu nekuba. Zera mbenyi kusekebya na nyuma. Usirudi nyuma mchana wa leo. Kama ni maombi, endelea kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Iko siku yatajibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ikabona kwamba Danieli hakurudi nyuma. Kashoma au verse 10. Yabegamba Danieli ukaendelea kaba magoti. Na sena ukamua malombi gake odeka na desturi yake. Taratibu ra Danieli edeka ulombe asubuhi saa 6 jioni. Bwana Jesu nekuba. Oho Mkristo mdangenyi, taratibu yako ni yao. Bwana Jesu nekuba. Datangaziro akatika matangazo gedu. Deko na taratibu ra Monday. Maombi si yako Monday, kesho saa 10. Kwabe patikana ao. Yeko kwabe kie mao. Nkra mkakana ye. Saa 10. Ni asubuhi. Koko ao, okamana mao, koko ao. Ijikotie. Bwana Jesu nekuba. Yeko malombi ga kufula nguo. Kwabe patikana ao. Alafu je kuitukuza Bwana neka shecha buziri ya ngolore nawe unapatikana hapo. Bwana Yesu nekuba ikajikotia kwa maswali kodimanya dafuma hao dabelenga hao. Bwana Yesu nekuba na nikabona Danieli okoge na taratibu rake rendelea kulomba na kumshukuru Mulungu kwa aha, yani ule ulinzi anampatia kibali, favor, amani ndani ya moyo wake, baraka tele. Tunaona kwamba aliendelea kumshukuru Mungu, aliendelea kusali na kushukuru mbele za Mungu kama alivyotokea hapo, kama ilivyokuwa desturi yake. Tunaona kwamba hata Danieli ndamanya sheria dumbo hakurudi nyuma, ndochelegea kulomba Mulungu wake. Idime Mkristo idime ukasikira wazero ha wadedwa kidogo dafongolo. Bwana Yesu nakupa kudedo koko dekandroi lazima kudedo amana mbate lazima kudedo hata mundu mgera na dedo save mana, lakini Mungu anajua. Bwana Yesu nakupa. Lakini muda akambasizika na mdamu. Bwana Yesu nakupa usiangalie binadamu, muda akambakazika na mdamu kuda fongolo. Nakumbuka wakati mambo yalienda venye yameenda, tukatolewa kwa ofisi, tukarudi field enforcement, unakesha usiku. Bwana Yesu nakupa ikafika saa 11 wachina novenda masaka uchima nikavika. Bwana Yesu nakupa. Lakini mimi navemanya kwa ile kazi nikina velola. Bwana Yesu nakupa pazalipo nikuwa na vita vikurie neka na vita, yani kila time navihitaji pesa ya kwenda kotini isha kazi ngabonyerwa videka ni vitina, nikatolewa hapa napelekwa Werugha. Mimi nilijua manake wakubongo walikuwa wanajua nafanya kazi nzuri na stahili mfunyo aha nikabunja ofisini, lakini vikaja vikacha umndu alikuwa ofisi nikiwa huyu mtu ni enforcement bwana, tuma in the ground kede mwenye kaubusha eri nizamilo nisha kazi kabzera in never. Bwana Yesu nakupa kamua panda Werugha kurudi jioni, panda Werugha kurudi, lakini huku namtukuza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, tumshangilie Mungu kwa makofi. Basi nikaona Mulungu kindederia na panasimama. Nilifanya kazi kwa uaminifu na kwa bidii na Mungu alitukuzwa. Bwana Yesu nakupa. Na nikaona kwamba Danieli aha anaendelea kumwomba dua. Abasha wabonya malako gabo, tunaona wanamchimbia Danieli shimo. Vacherida sheria hapo, mfalme akaiweka sahihi, ikangirwa chala rubber stamp hivi ya mfalme na baraza la mawaziri, ndipo vaisa sheria, hakuna kurudi nyuma. Kakamba uwo wose wakumbo aha, hakuna mndu mudederia. Kashoma Biblia dabona, kwa sababu Danieli alipata kibali mbele za Bwana na upatile kibali pia kwa mfalme wake wangu, kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa uaminifu. Nikaona kwamba mfalme otimiege mbinu rorose kumdederia. Bwana Yesu nakupa. Kuanzia asubuhi mashtaka kaacha hadi umndu dampa atawavunja sheria, lakini tunaona kwamba mfalme alijaribu kadri ya uwezo wake kumtetea huyu mfalme, kumtetea Danieli. Nikaona kwamba anashindwa, mndu apobonyera kazini cha ikavade dimenende nimsulubishe. Alijaribu kumtetea kwa hali ile, lakini kalemekana, ashaingiza kidole, sheria ishapitishwa, kwa hivyo lazima ubonye baada awekwe kwa shimo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaona kwamba Danieli ndio sheria na nyuma odeka ukimzika na Mungu, kwa sababu alikuwa mwaminifu mbele za Mungu, aliendelea na maombi, na nikaona kwamba mfalme kwa maneno yake wamzera Danieli kwabe kumbo aha, lakini wacha Mulungu wako ushakwave mlomba, basi wacha akutetee, wacha akuokoe. Bwana Yesu nakupa. Hata ime iko ahaikanseni mndageni, wacha usha Mulungu dabe mlomba dabe Maria changamoto nyingi, lakini wacha usha Mulungu dabe mlomba, wacha udidederie, wacha atupiganie. Bwana Yesu nakupa. Basi nikaona kwamba verse 16, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Bwana Yesu nakupa.
Mfalme wadeda kwa kubavo wamzera uja Mulungu wako kumtumikiaga, wacha basi akutetee. Na leo hii tuko hapa watu wa Mrangeni, Mungu tunayemwomba wacha atutetee, wacha atupiganie. Haijalishi changamoto ipi tunayopitia, ni kwa watoto wetu, basi dendele kumghoria Mulungu, disekechoka. Kama ni kuomba, tuendelee kuomba. Kama ni kusimama na sadaka, simama na sadaka. Wewe kama Mkristo kumanye nkicha leko dederia, lazima ukae utafakari, inadederelwa niki? Ni sadaka yapo, ni maombi, ni ile huduma nayofanya kwa ajili ya Mungu. Ni lazima ujue, wapendwa. Bwana Yesu nakupa. Tunaona hata ukisoma Biblia tunaona kwamba Mfalme Hezekia alitetewa na sadaka yake. Maanake wakati wazerwa siku zako za kuishi zimeisha, lakini ukakumbusha Mulungu, ukamzera Bwana, hebu kumbuka navebonya kazi, natumikia watu hawa kwa haki, sadaka yapo ikumbuke. Basi idime hata isiveni defa osa Mkristo, inisa Mkristo disigale nikichave dederia kwa Mulungu. Mimi wapendwa, sadaka ya shukrani inanitetea. Bwana Yesu apewe sifa. Hata juzi nilipotoa shukrani hapa, aga Mulungu kwenye rende ya hii wiki, wapendwa, it's exceedingly abundantly. Bwana Yesu nakupa. Yani EE mwapanga exceeding expectation. Kulikuwa na mitego hapa na pale, lakini Mungu akanivusha. Na mimi nashukuru huyu Mungu, na nataka kusema kwamba madhabahu haya mimi nayaheshimu. Yalinipigania ishavitaneko na kwa sababu ya haya madhabahu na Mungu akanivusha. Na pemanya dekandweni vita ni vilazi, lakini zigana nkichapa kudederia kwa Mulungu. Wewe ni kijana, kwa vilomba Mulungu. Mulungu awe gamba dimtime. Dimtime eri dimbone. Kwa be mtima nake. Somie tu kama ni sadaka yako kumtime naye, kumzere Mulungu inaifunya kwa ajili ya ABCD. Nawe lomba kundederie. Wapendwa, ndani ya wiki hii mimi niliona Mungu akinitetea. Kwa yani kwa chenu iseleka na isegoreka, kwa sababu ametenda mambo makuu hata hamunde igoreka. Bwana Yesu nekumba. Basi nikaona kwamba Danieli amewekwa hapo, mfalme ukabia cha nyumbani, lakini kama kawaida tunajua wafalme wanakuwaga na sherehe. Hata mfalme odesova ndigire bonya sherehe nyumbani kwake. Waka na sherehe, lakini tunaona Biblia inasema kwamba verse 18, kisha mfalme akaenda nyumbani kwake akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ulimpaa. Bwana Yesu nakupa. Si asubuhi ndime nilombe Mulungu watesi wetu, basi hata even visove dilo vikai kama kwa kila kitu kwenye mwana. Bwana Yesu nakupa. Ibishiko ni chongo, hata wengine wakuje wa confess, hadi mimi ndio nilikutenda hivi. Tunaona kwamba hata mfalme Moni ni mfalme oka na malaki, lakini amekosa usingizi kwa ajili ya Danieli. Manake itanamko hata asubuhi dave gamba kumneke suku na hachi yako dave lomba vipate hekima suku siko malombe dalomba, yani vipate hekima. Lakini sasa davona hata mfalme hiyo hekima ifikire vile sheria kwa kia redo ni ngire chana ina target nani hakuwa nayo omono chokaisa, lakini kumbe on the ground kuna mtu inamuumiza. Na daye bona hata omoni wambazia kupata isha mfahamu debono aenda nyumbani kwake ukasova dilo akakosa usingizi, sherehe hakufanya, ikabidi tu ni kufunga na kumlombia Danieli, Bwana mlindia nyasha huko. Lakini Mulungu ni wa maajabu asubuhi dime. Bwana Yesu nakupa asubuhi inuze kurauka. Bwana Yesu nakupa wacha apasha maadui kako, basi wakimbie mbele zako wakushangilie. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kwamba verse 19, asubuhi mfalme akaondoka mapema akaenda haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia, Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu uliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hao? Danieli mndu avandoka nde nyasha. Ndipo Danieli akamwambia, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu ametuma malaika wake, naye ameyafumba makwanya Makwana ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Bwana Yesu nakuba. Kabonya haki eti, yani do good unto others. Biblia begamba bonyera mbe dimecha na mecha na kumukida bonya kwako. Daona kwamba Danieli hata awa bango kama ni mndumu hata sejwadika mfalme, lakini tunaona kwamba Danieli kwa sababu bado alikuwa mwaminifu mbele za Bwana, hata sejwadika mba wake amemwitika kwa heshima, akamwambia mfalme, uishi milele. Mungu ametuma malaika wake vikafunga irja kindo shimba rafungwa memo. Bwana ukarunga shindano ya ganzi. Bwana Yesu nakuba, wacha madui wako leo wawekwe ganzi. Aba babe kimbia kimbia na kurama na kio. Ewe bukakita ndenyi mwindi usebuke. Bwana Yesu nakuba, wacha mwindi ulemie idime. Asiyeinuke kwa kitanda, kwa sababu wengine wanainuka babe ramarama babe tatiza bandu pata shida, lakini dime wacha Mulungu dunge sindano ya ganzi. Ewe timara anashindwa na kwama kwa kitanda. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaona kwamba yani Mungu anafanya mambo ya kipekee, na ndiposa tunasema kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo. Imagine irini shimba reka njala, lakini Mulungu karudunga sindano ya ganzi, zikashikiliwa vinywa vyao, makucha ya eti makumramia ndine nguvu. Bwana Yesu nakupa. Na tunaona kwamba Danieli afanya nini? Akaitwa, akapatikana ako salama. Lakini jambo la kunitia moyo asubuhi ya leo ni ishi. Danieli ukavangwa akatolewa pale, lakini waliomchimbia shimo, angalia mwenzako unayemchimbia shimo, unayechimbia wenzako shimo, basi vuria Mulungu. Bwana Yesu nakupa, mrudie huyu Mungu, kwa sababu neno Biblia inatuambia kwamba Mungu ni wa rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Mulungu uko na bugoma, haijalishi umetenda nini, lakini hawa hawakujua kama wenda kaka na kushabuya ukanda kaka na suku baada lomba bugoma, lakini debeche lomba bugoma kwa sababu walimchimbia mwenzao shimo. Shimo unalochimbia mwenzako utaingia mwenyewe. Chimba saizi yako, ambia mwenzako chimba saizi yako. Kashimba ndenyi kwa pata shida. Bwana Yesu nakopa. Chimba kidogo kangia magoti huonekane kuma kushosha mwindi kufunuka. Bwana Yesu nakopa. Lakini tunaona kwamba walichimbia mwenzake shimo ndani, sheria ikaghaluka pale, mfalme akatoa this time hahitaji mawaziri kupitisha ile sheria, ni yeye mwenyewe kama kiongozi alichukua mamlaka yake, ukadunga sheria ukagamba ujao wose ouzukie kwa injama basi ubwado ukumbonde. Biblia begamba vedakilwa hewani. Bwana Yesu nakupa. Si leo maadui wako washikie angani, washikie angani. Amen. Wacha malaika wako akutetee. Wacha Mulungu ushadabe mlomba udederie. Bwana Yesu nakupa. Nikaona kwamba mfalme wagamba umlungu dabefa kumwabudu ni Mulungu wa Danieli, Mungu aliye hai, Mungu anayeleta ulinzi hata katika hali muse, yani isi wadamu katika kufikiria hatuwezi tafakari. Bwana Yesu nakupa. Na tunaona kwamba sheria ikawekwa, wale wengine wakawekwa ndani na ukafunya sheria. Hakuna kuabudu Mulungu mzima isipokuwa Mulungu wa Danieli. Mulungu po moyo, Mulungu dederiaga, Mulungu Mungu anaweza kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Mungu aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Bwana Yesu nakupa. Yaani Mulungu usha udima kukira na kubwaga. Bwana Yesu nakupa. No Mulungu idime dabe mwabudu. Haijalishi kwa Maria changamoto yao, haijalishi nishi moja kwa chimbilo, basi idime deka na fursa elomba Mulungu akisha mashimo wose kwa chimbilwa, Mungu mwenyewe aingilie kati ayafukie, na mkono wake na nguvu zake zikulinde, zikufunike, akupiganie. Lakini Wewe kama Mkristo, mimi kama Mkristo, deko na ijukumu zhe moja. Ijukumu zhako zha imbiri ni kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima wewe kama Mkristo, mimi kama Mkristo, lazima dikae vaaminifu. Dikavona kwamba Danieli odeka mwaminifu. Ilago zha imbiri, Danieli kushinda vita vyake odeka mwaminifu. Ilago zha kavi odeka mundu wa malombi. Bwana Yesu nakuba. Alikuwa mtu wa kumwomba Mungu, alikuwa mtu wa kumshukuru Mungu. Ilago zha kadadu, Danieli odeka ukimtegemea Mulungu. Bwana Yesu nakuba. Si leo jamani tujaribu kumtegemea huyu Mungu. Yaani nazira bantu, yani dige unaweza angalia mtu hivi, yani kuzika ni Mulungu wake. Yani umundu umulungu ni wake mlomba. Basi simtime kuzika ndo Mulungu wake, na mimi niige ule mfano. Bwana Yesu nakuba. Jaribu kuiga ule mfano wa kumwabudu huyu Mungu kwa roho na kweli. Na kumoni ukudederie. Tunaona kwamba Mungu aliachilia kibali kwa Danieli. Mungu aliachilia amani, upendo kwa Danieli. Odeka ukiishi na vangu nicha, lakini kamghaluka. Lakini venda mghaluka vita ndo kabane navo omoni. Vita vake vedeka omoni udavyeja kwa Mulungu. Haijalishi ni vita vya kwa vepambana navo idima. Vimu ni va mwano. Niliwaambia siku ingine jamaa mwingine tulikuwa tunafanya naye kazi, ni kijana yatima, wasiwa ndo ine vazazi. Lakini jirani angu gerefu ya kwa aha, jirani wabo ni vukumu ndio kubandie uzi ni kubare nipate pesa rapo. Ukae ni krochi. Ukabara mdi kwa bantu. Sasa angu kijana usene vazazi wazee kumkotia nvada nangu nomuno kona uwezo, akashika ile kijana akamleta, akashtakiwa, koti ikamwonea huruma, akafungwa probation. Bwana Yesu nakuba. Alipofungwa probation, yani kuna changamoto tunaweza pitia, lakini kunao mlango wa kutokezea. Bwana Yesu nakuba. Ni Mulungu urende kubaha kwake. Bwana Yesu nakuba. Huyo kijana alipofungwa, alifungwa wakati huo akatumwa pale hospitalini tukiwa pale, lakini huyo kijana alikuwa anafanya kazi yake kwa uaminifu. Saa 12 arauka ufagia shigadi, anafeka maua, it was nice. Bwana Yesu nakuba. Alifanya kazi kwa uaminifu. Ndani ya miezi 6 usha kijana udebonya kazi nicha kwa roho na kweli. Mpaka I remember wale wengine wote mfungo va shigadi kazi zero wabichi aja hospitali kama benchmarking. Yani they should learn from this guy. Odeka ni mfungo wako afubonya kazi mwisho wa mwezi hana malipo, lakini alifanya kwa moyo. Hospitali nayo kwa hiyo hekima kimlungu kama na bwana ndedi mlekeria akaandikwa na hospitali. Bwana Yesu nakuba. Huyu Mungu si mwaminifu? Wapendwa, Mungu ni mwaminifu. Haijalishi wamekuchimbia mashimo, wewe endelea kumtukuza huyu Mungu, endelea kumuomba, endelea kunyenyekea. Mulungu dakudederia. Bwana Yesu nakuba. Kwa hiyo mtukushe idime, basi dijifundishe kufuma kwa Danieli. Dabona kwamba Danieli odesimama na Mulungu, na Mulungu nomono kasimama na umoni in return. Unaposimama na huyu Mungu, Mungu atasimama na wewe, atakupigania, Atakushindania. Bwana Yesu nakuba. Basi ndamlomba disimame eri tunataka tuingie kwa maombi, manake haijalishi ni changamoto ya dimari dabe kwana naro, lakini deko namala kugelombia dabe fadikisore kwa Bwana. Lombia kazi yako hata kama ni mbeni okwangira mulando gwaikaji guru kesho kwafunya makashi mbinu mwabakotia kwani yakakava wabodwa ni riso. Ombea ile kazi, ombea mikono yako. Bwana Yesu nakuba. Ombea familia yako. Kulombia mashimo gose abasha wamekuchimbia. Bwana Yesu nakuba. Unaweza kosa kuyaona na macho ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho, kama Danieli alikuwa mtumishi wa Mungu na wamemchimbia mashimo, je, wewe ona ini? Bwana Yesu nakuba. Si lazima ni mengi, basi natakana dilombe Mulungu ayafunike. Bwana Yesu nakuba. Alafu as Individual, chukua nafasi ya kuombea familia ya Reverend Mwakoma. Damanya ikansa ni pigo kwa kanisa. Bwana Yesu ndio kwamba tuombee familia yake, tuendelee kuombea familia ya Mwamidi. Tunajua kutakuwa na mazishi Friday. Dilombie maharusi genu dabemanya safari record ana asha school rafungwa bana beka mzini dibilombie Mulungu bifinikire bamuchaka babe travel sehemu mbalimbali, Mungu awafinike awatangulie. Bwana Yesu ndio kwamba dilombie hata serikali yenu dabona hali sishakaya. Bwana Yesu ndio kwamba joto la kisiasa, tamka jambo kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu ndio kwamba na aisha jose vile Mungu wa roho atakuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nitainua macho yangu, nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nisaidie, nisaidie Bwana wangu, nisaidie Bwana wangu, nisaidie Bwana wangu, Bwana kakulilia wewe, Bwana kakulilia wewe, Bwana kakulilia. Basi kila mtu aende mbele zake Bwana, mimina mahitaji yako kwa Mungu, nenda ukaachilie hoja zako kwa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, anasikia mchana wa leo, anataka tu aone umefungua kinywa chako. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, tuko mbele zako, tunaliinua jina lako, tunasema ni asante kwa sababu umenena nasi. Mungu wa rehema, tumejifunza kutoka kwa Danieli, alikuwa mtu mwaminifu e Jehova, na sasa tuko hapa e Jehova. Mungu wa rehema, Bwana tunakuita e Jehova, nenda Bwana ukaingie ndani ya mioyo yetu Bwana. Unajua Bwana ni wapi uaminifu wetu umepungua kwako, lakini mchana wa leo e Jehova tunakuita e Jehova Bwana Mungu ambaye hujaishindwa na lolote Bwana, wewe ni Mungu mwenye uwezo e Jehova. Ulituma Bwana malaika wako Bwana, hata akanyosha mkono akafunga simba vinywa vyao e Jehova. Mchana wa leo Bwana tunakuita e Jehova, nenda ukafunge vinywa vyote vya ibilisi shetani, mashimo yote tuliyochimbiwa mchana wa leo tunayafukia katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, simama mchana wa leo, nenda ukatupiganie Bwana, tupiganie kama kanisa, tupiganie kama familia, tupiganie kama nchi Bwana. Mungu wa rehema, tupiganie kama diocese, tupiganie Bwana hata kanisa Bwana. Mungu wa rehema, tunakuita Bwana hata kwa ajili ya familia zetu, tunakuita Bwana kwa ajili ya kanisa lako, tunakuita Bwana kwa ajili ya mashule yetu ya Jehova, tunakuita Bwana kwa ajili ya watoto wetu. Mungu wa rehema, nenda ukasimame. Tunakuita Bwana hata kwa ajili ya familia ambazo zimeachwa na wapendwa wao. Mungu wa rehema, nenda ukasimame kipindi hiki kigumu. Wanakuhitaji e Jehova, wafute machozi e Jehova, ingilia kati e Jehova, kila roho za giza, kila falme zilizoinuliwa kinyume cha neno lako Bwana, tunaangusha katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukasimame mchana wa leo, nenda Bwana ukajidhihirishe jinsi Bwana ulivyojidhihirisha wakati wa Danieli ukampigania e Jehova. Mungu wa rehema, mchana wa leo nenda ukajidhihirishe Bwana kwa vijana wetu, nenda ukajidhihirishe. Wengine wametekwa na madawa za kulevya, wengine wametekwa na ulimwengu. Mchana wa leo Bwana tunakabidhi mikononi mwako, nenda Uponyaji kwa ajili ya kila mmoja, achilia baraka kwa ajili ya kila familia. Mungu wa rehema Bwana, hata watoto wetu wamefunga, tunajua watakuwa na safari za hapa na pale. Mungu wa rehema, achilia ulinzi wako Bwana, hata wagonjwa walioko mahospitalini, wengine Bwana wanasumbuliwa na magonjwa sugu. Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako, wacha mkono wako wa kipekee, wache kuachilia uponyaji Jehova. Wanaohudumia Bwana, nenda ukaachilie neema ya kipekee Bwana. Tunakushukuru Bwana hata kwa ajili ya kanisa letu pamoja na kanisa la Mwarogo. Mungu wa rehema, tunakabidhi mikononi mwako na wachungaji wetu tunawaweka mikononi mwako. Mungu wa rehema, achilia ulinzi wa kipekee katika maisha yao, katika familia zao, kwa watoto wao. Mungu wa rehema, wanapoenda hapa na pale Jehova, hata kwa ajili Bwana akwenda kuona familia ile ambayo Bwana mmoja wao Bwana umemwita kwako. Mungu wa rehema Bwana, achilia ulinzi wa kipekee, achilia fedha Bwana kwa ajili ya kila mpango Bwana. Mungu wa rehema, tunakushukuru mchana wa leo Bwana, tunasema ni asante, asante Bwana kwa ajili ya kusudi lako e Jehova, kusudi lako Bwana katika maisha yetu Bwana. Mungu wa rehema, nenda ukajidhihirishe Bwana. Bwana, jinsi ulivyowatetea watu wako katika Biblia, hata sisi tuko hapa Bwana, pasipo wewe sisi hatuwezi. Mungu wa rehema Bwana, tunahitaji neema ya kipekee, tunahitaji Bwana fedha Bwana kwa ajili ya maisha haya Jehova. Kunazo changamoto mbalimbali Mungu wa rehema, mchana wa leo tunazikabidhi mbele zako, nenda ukasimame nasi e Jehova, hata kwa ajili ya sadaka watu wako waliokutolea pamoja na wengine wamechukua malimbuko vitu za shambani e Jehova, bariki kazi za mkono yao e Jehova. Mungu wa rehema, hata zitakapoendelea kutumika kwa ajili ya kanisa lako e Jehova. Mungu wa rehema, usiwasahau Bwana, achilia baraka ya kipekee kwa ajili ya kila mmoja, kwa watoto wetu e Jehova, kwa kila familia Bwana. Wacha Mungu wa rehema Bwana, hata tutakapoanza juma hili e Jehova, wacha twende na baraka yako, wacha ulinzi wako utuongoze e Jehova, na wacha Bwana tutakapokutana wakati ujao e Jehova, wacha kila mmoja awe na ushuhuda ndani yake e Jehova, akisema kwamba umempigania, akisema kwamba umekuwa mwaminifu kwake. Tunaomba haya tukiamini kwamba umesikia na unaenda kutenda, ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho.